No. Hii kitu jana.
No, hapana mama.
Yenye ilichapwa siwezi haiwezi rudiwa tena.
Hiyo nayo haiwezekani mami.
No.
No.
Atoke.
Hapana.
Atoke.
And symptoms vile unaweza gonja.
Pia babake anataka kuona message.
Haya. Ndio hizi message hapa. Yaani imagine nateseka hivi alafu tena umeniacha. Yaani niko mwisho mwisho wa barabara, yani nashindwa nifanye aje, nitajiendeleza aje?
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
So kuna mtu anaitwa Recho. Nimeenda hosi na nimepatikana niko positive. Mbona unifanyie hivi Recho? What? Mimi sijai kukucheza, ni wewe ulikuwa unafanya umalaya. Kama uko na ukimwi, hiyo ni shida yako. Enda ukufie na huko.
Ati nini?
Rachel mgani?
Ndio huyu. Yeye ndo alinipatia hii ugonjwa na nimekuwa nikimtext. Nilienda nikapimwa na nikaambiwa iko hivyo. Sahii ni dawa ni tembe na mezanga. Nilipigwa hadi counseling na guidance huko.
Mungu wangu.
Nilienda nikafanyiwa test. Nilikuwa nafikiria ni kugonjeka kawaida kawaida. Kumbe ni huyu alikuwa anapigiwa hadi simu usiku wa manane. Tukiwa na yeye kwa nyumba unapigiwa simu na watu wengine huko. Ukaniletea hii mambo yote. Wewe ndio umeniletea hii mambo yote. Hadi sasa siwezi jisaidia kimaisha. Nitajisaidia aje?
Hii ni kazi gani Mungu wangu? Hii ni kazi gani? Kazi Jehova. Mimi kitu nitafanya mama, mimi siwezi kaa huku, mimi nitaenda kupimwa. Mimi kupimwa, siwezi kaa huku na siwezi tolerate hii mambo yote. Mimi wacha niende nikapimwe. Mimi siwezi kubali, wacha niende nikapimwe.
Hivyo ndo kuko. Na hii mambo yote ililetwa na Recho. Recho, mbona umekuwa ukinifanyia hivi? You are my first love. My first love.
Rachel, mambo gani haya? Hii ni mambo gani?
Si imagine. Si imagine. Yaani Recho alikuwa anajua nateseka hivi.
Kaa chini.
Ah, Recho alikuwa anajua nateseka hivi. Na ukaniachia hiyo kitu. Ai. Mm-mm. Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Ai, Recho.
We, Steve, hebu nikuulize.
Hmm? Mi hadi sasa eh?
Hebu nikuulize.
Mm.
Hiyo message wakati ulimwandikia,
Mm.
ulimwandikia ndio umwandikie ama iliendaje?
Nilimwandikia after nimetoka kupimwa, nikamwandikia hii message. Nikamwambia nilienda kupimwa na nikapatikana niko naye.
Sasa hiyo message iko wapi?
Ako nayo kwa simu.
Ndio hii mlikuwa mnasoma hapa.
Nimepea simu.
Na alikuwa anajua, si ati ajui. Nilimwambia.
So after mmelala ndio ulidecide kwenda kupimwa. Mbona hukuenda kupimwa before?
Nilianza kuona signs and symptoms vile unaweza gonja.
Pia babake anataka kuona message.
Haya. Ndio hizi message hapa. Yaani imagine nateseka hivi alafu tena umeniacha. Yaani niko mwisho mwisho wa barabara, yani nashindwa nifanye aje, nitajiendeleza aje? Ndio hizo message hapo.
So ulienda ukapimwa? Ulienda hospitali moja ama?
Nilienda moja. Sasa before niambiwe test vile zimetokea, nikaanza kupatiwa guidance and counseling. Sasa kidogo kidogo nashindwa mbona napatiwa hizi mawaidha mingi, ndo nikaambiwa mwishowe nilipata I'm positive.
Recho. Eh? Recho. Hii mambo ulikuwa unajua?
Najua mimi aliniandikia message nikafikiria tu ni vitu zake juu mimi sijasikia saini yote kwa mwili yangu. Sasa unasikia nasema si mimi najua tu wako na ukimwi, wamekonda, wako na vidonda nini.
Kusikia sasa inaje?
Mimi niko tu sawa. Then nasikia nasema nilikuwa na surura lini?
Si ulikuwa unapigiwa simu hapo usiku wa manane na tulikuwa tunakosana na wewe, na ndio maana tulikosana na wewe after nimekuambia hizi results.
Kupigiwa simu hata wewe unapigiwa, ulikuwa unapigiwa na classmate wako.
Hebu ngoja.
Ndio maana tulikosa. You are my first love.
Ngoja. Ngoja kijana. Recho. Yaani wewe umesema unajua science. Akikuelezea unge take a step, uende upimwe. Hmm? Recho.
Maybe alienda karokota magonjwa na huko sasa naanza kusema ni mimi.
Wapi? Wapi?
Na hii muda yote,
Mbona ndio uliafektiwa wa kwanza, mbona mimi sijaafektiwa kama tuko na ukimwi?
umekuwa ukijua?
Yeye ndiye ako nayo.
Recho. Unajua hiyo
Mimi najua mtu ako na ukimwi, naangalia hata saini yake unaona.
Na ndio tuliachana kwa sababu ya hiyo maneno.
Uone wewe nakaa mtu ako na ukimwi, mimi nakaa ukimwi.
Na hadi anajua tu, unajua tuliachana kwa sababu ya hiyo maneno.
Mimi nakaa ukimwi ukiniangalia hivyo.
Ndio yani nakula shida ukaniongezea mashida. Yeah?
Recho, after umeambiwa huku take step maybe ujue kama ni ukweli.
Mimi nilifikiri alikuwa anatafuta reason tu ya kunitoka ndio maana.
Design gani?
Nani alikwambia mtu ako positive lazima akuwe slim?
Then mimi najua mtu ako nini, mimi sijasikia shida yote kwa mwili yangu. Yaani anakaa ukimwi, hiyo ukimwi maybe hata ni kitabu. Alafu naanza kusema ni mimi hapa nimekuletea.
You are my first love. Na mimi sijakuwa na uhusiano na wanawake huku.
You too, pia mimi wewe ndio wangu wa kwanza. Kwa hivyo kama kuna ukimwi lazima mimi ndio nimeleta.
Wewe ndio umenipatia hii ukimwi.
Mimi ndio mnaendaga kila mahali kwa mkinini.
Na unafaa unaenda kupimwa.
Mimi ndio mnasurura kila mahali wanaume mnajulikana.
Hadi wewe nilikuambia uende upimwe. Unafaa unaenda unajua status yako. Recho.
Hey.
Yeye ndiye ako na ukimwi, mimi sina.
Nikuulize, hii time umejua you are positive, were you still having an affair with the mother? Ama ilikuwa before, ama ilikuwa after now?
Ilikuwa before. So after tumeachana, after some time hivi tukakuwa na relationship na mama yake.
Mbona ushajua uko positive ukakubali kulala na?
Sinaona hata mimi akikuja kwangu maybe alikuwa anajua
Si.
Did you do it ukijua ya kwamba mi niko positive najieka hapa juu?
ako nayo.
Kwa message tumeona vizuri wewe na mama Mwangi mnasema akikwambia yeye miaka yake hawezi tumia condom atajisugulishia sijui bla bla bla, kumaanisha you are not using any protection.
Ni hiyo time sikuwa nimepima.
Kwa hivyo after umelala na mama yangu ndio urudi ukapimwa. Maybe mmeambukizana na yeye, mimi sijui.
Ulipimwa lini?
Nilipimwa huyu, kumbuka story vizuri Recho.
Hapo nasema mimi ndio nimekuletea.
Hii ndo maneno ilifanya tumeachana. After nimepimwa nikakwambia status zangu.
Chukua simu yako.
Au ukachukua mama yangu ukalala na yeye ukijua uko na ukimwi.
Lakini si wewe ndio
Sawa, umetumaliza sisi wote, umefurahia?
kijana.
Umetumaliza.
Toka.
Nisiwahi kuona kwa maisha yangu tena. Enda ukiendaga. Natafuta ukimwi hapo nakuja kuwekea watu ndio wamekuambukiza hapa.
Recho. Yaani umekuwa ukijua hii mambo yote na ungeniambia.
So najua mimi najua mtu mgonjwa ukimwi kuna zile sign zake. Mimi nilifikiria ni mambo zake ndio anataka kutoka.
Utafikiriaje? Na alikuambia. Hmm?
Mimi sisikii sign yoyote kwa mwili yangu.
Unajua inamaanisha nini? Kama ni ukweli, unajua inamaanisha nini?
Rachel, hebu jaribu kuangalia na ufikirie. Unajua inamaanisha nini? Hmm? Unaona hii familia ni kama umeimaliza kabisa sasa.
Mwoke.
Okay, so ushajua ni ukweli, what's the next step?
Sijajua juu sijapimwa. Sasa kitu nitafanya nitapimwa. Na sikuwa alienda kulokota magonjwa zake na huko. Mwanaume akitaka kukuacha ataanzia mambo mingi. Maybe alikuwa ananitishia juu kuna wanawake wengine na huko mama yake venye walijuana. After amelala na madhe akafikia maybe yapimwa. Wakati ule maybe alikuwa amepimwa. Juu nimwambie niende hapo amepimwa mapiga hiyo nini picha nione kakata. Mbona alikataa?
Okay.
Nikajua anataka kunistua tu. Unaona nimesikia na sisikii nini yote kwa mwili yangu. Sasa mimi nikajiasia maybe alikuwa anataka maybe kunistua ama kuniwekelea tu mambo zake. Sasa si unaona sasa hata sikia haya kusema vitu nimemletea. Tutajuaje ni mimi ama ni yeye? Juu pia hizo siku nasikia akisema lazima uongee na maclassmate, hata ameishi kuongea na simu. Na kuongea si vibaya. Sasa hivi nikipigiwa simu tuongee na mtu hapa nini tumefanya? Hakuna. Huwezi sema ati juu kwa girlfriend ya mtu utaenda kuishi kwa dunia yenye kuna wanawake tu, hakuna dunia kama hiyo. Kwa hivyo huwezi sema ati kwa simu yangu lazima tu marafiki zangu zote ni wanawake. Hapana. Hata nikiongea na brother yangu Mwangi kwa anasema tu ni wanaume. Nini tunafanya brother yangu mimi? Ndio maana nimenyamaza mimi akiongea vitu zake. Juu hata kuongea na Mwangi kwa akiona anaongea tu na simu yote hata kama ni Mwangi ni shida. Lakini yeye anataka aongee na wanawake wakiongea venye wanataka mimi nisiongee. Lakini mimi nikipiga simu hata na kazini yangu ni shida. Mimi nafaa tu kuongea tu na wanawake peke yao. Sina haki ya kuongea na mwanaume yote. Either ni brother yangu, either ni kazini yangu ama rafiki yangu yoyote. Sina haki.
Susan, unajua sasa
Yes.
Sasa ukimwi anasema mimi ndio nimeleta. Hadi amepimwa hadi ako na ukimwi. Mimi sijui hii nitapimwa. Huwezi niambia niko na ukimwi na sijapimwa.
Rachel, unajua mambo ya kupuuza. Hmm? Ni mzuri kufanya uchunguzi. Sababu hata nimeona hii mambo ya kupuuza ina madhara yake. Na hii mambo ya kufikiria unajua kila kitu. Kuna mambo mengine mtu hawezi akakwambia na unyamaze tu.
Nilifikia ni jokes juu hata kuna mwanamke anaweza pigia mwanaume wake simu amdanganya kwa na mimba na hana. Anataka kuona tu venye ana react. Najua tulikuwa tumekosana kosana nikafikia niambie hivyo ndio nimtoke. Kumbe naweza kuwa alikuwa anataka nimtoke ndio chukuane vizuri na madhe. Kumbe alikuwa ameanza kukatiana na madhe wanalipiana manyumba.
Lakini vile ameongea hapo ukimsikiza unaona bado ni kama hayuko serious.
Ukimwi ako nayo lakini amejitafutia na huko, mimi asiniambie ni nini.
Unajua hapa tuwezi sema nani yako nani hana nani yako nayo. At least yeye amepimwa akapatikana.
Yeye ako nayo, mimi sijui sasa nitapimwa hata mimi. Nijue sasa kama ni hivyo anasema ama si.
Sijui kama unajaribu kuchukua venye ninachukua. Juu kuna mambo mengine sitaki kuamini. Rachel, kuna mambo mengine sijui kama maybe ulikuwa na siku usingizi. Simu nimesoma pia. Message nimeiona. Rachel. Sasa najua maneno mengine inakuwa hata unashindwa ni namna gani.
Ni kweli.
Kwa sababu ukijaribu kuangalia sasa ni kumaanisha sasa boma ni kama imeisha.
Unajua tuwezi judge tuseme ni hivyo vile unasema. The only step ni vile tu. Unaona vile Mama Mwangi amesema yeye haamini. Na Juu umelala na mtu na ako positive haimaanishi pia uko positive kama yeye. Sijui kama alitumia protection, sijui kama huyo mwanaume alikuwa anakunywa dawa vizuri. So mtu hawezi jijazia aseme hata mimi niko nayo juu nililala na huyu juu ako nayo. So msema ukweli ni if najua inakuanga confidential maybe results za mtu, but Rachel, I wish ungeenda hali ya kupimwa, but it's not too late kujua status zako. Hatujui kama alipata baadaye after mmeachana akaona kusingizie juu pia si ati we don't know kama ni
Ndio nasema sasa hivi siwezi nikamwamini ye, maybe nipimwe. Ndio sasa sema niko na ukimwi, niko na juu yeye ndiye amepimwa, ndiye ako na ukimwi.
hatujui kama yeah.
Na si ati ni wewe tu. Itabidi kila mtu sasa ajue status yake. Juu si hata kuna kuanga na carrier. Huyo atakuwa tu. Kazi yake ni kueneza tu.
Na ndio nasema Baba Mwangi hujashika. Time yenye Steve ameenda akapimwa, hatujui alipimwa after how long yenye wameachana na Rachel. Hatujui kama alienda akalala na mwanamke mwingine, hatujui kama alienda place nyingine akapata huko, so hatuwezi, for now we can't judge tuseme huyu ni yako nayo, huyu hana, ama nani hayu. Either way, unless mtu apimwe ndio ajue amesimamia wapi.
Too serious.
So what's the way forward juu? Ulikuwa umeniambia unataka kusanitize, you have known vitu zingine hata unge expect zimetokea in between. Steve ako open, yeye ako ni kama ameanza matibabu ukimsikiza. That's part of healing, kuji accept. So huwezi sema sina niko nayo, sina niko nayo mpaka uende utestiwe.
I think the best thing, Rachel, the best thing tufuate babako. Mahali ameenda tumfuate, hata si tupime. Tukae tukijua hali yetu. Unaweza kuwa hauna, uanze kukufa polepole ukifikiria uko nayo.
Jua nayo kusikia kitu kama hiyo si mzuri.
Hata mimi nimeshtuka. Kusema kweli nimeshtuka. Kitu sijawahi fikiria. So hiyo kushtuka, to be sure, mimi naona tuandamane pate mama yake huko.
Okay.
Sasa
Ameenda wapi sasa?
tutajitayarisha, tutampigia simu hiyo mahali ameenda, tumpate huko.
Unajua anakuwa na saa mingi na hata huko na gari kwa barabara. Nasahau hadi na gari kwa barabara.
Na ndio maana nataka tuende.
Mimi nimemwona ameenda hivyo. Presha yake najua imepanda sasa na sukari zote.
Sasa itabidi tumfuate. Unajitayarisha ama uko sawa?
Niko tu sana sasa hivyo hivyo.
Okay, sawa sawa. So tutaendanisha hivyo ama ungependa?
Mi nitaelekea nyumbani. Nyinyi unajua vitu zingine ni private.
Gari ulikuwa umekuja nayo ama uko sawa?
Tumekuja na matatu pekee. So tatokanisha tu.
Okay.
Mi niende nyumbani na I hope the results zitakuwa fair.
Tu.
Msijiweke mawazo mingi. You go with positive vibes.
Lazima tuende leo tuone namna gani.
Sawa, haina shida.
Na Samaritan leo alienda wapi?
Alikuwa na shughuli zingine akaniambia naweza mrepresent leo. But maybe in future tutakuwa pamoja.
So mfikishie salamu zangu.
Nitamsalimia. Yeah.
Sawa sawa.
Okay.
Okay.
Tumeshukuru.
Sawa sawa.
Love, love, you've shown Me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.